Bila shaka mpenzi mtazamaji, natumai kwamba mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu katika upeo wa TV47 katika kipindi cha dakika 15 zijazo. Lakini hii leo ni siku ya ukumbi wa siasa, tukiwa tutaangazia maswala yanayohusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2023, mswada ambao umezua cheche humu nchini. Na studioni nitakuwa nikizungumza naye katibu mkuu wa chama cha UDA, sio mwingine Cleophas Malala. Mwesh, karibu sana.
Asante sana Liz.
Ninatumai umejitayarisha vya kutosha, maanake maswali ninayo.
Ah, tuko sawa kabisa, hakuna shida.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha dakika 15 zijazo utakuwa ukisikia hayo, lakini kwa sasa tupokee vidokezo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika upeo wa TV47. Azimio yatoa masharti mapya kwa serikali ya Rais Ruto.
Until all these are agreed upon, the joint bipartisan talks remain suspended.
Muungano huo ukitishia kujiondoa kwa mazungumzo iwapo matakwa yao hayataangaziwa. Mhubiri maarufu Nabii Yohana wa Kanduyi, kaunti ya Bungoma, atakiwa kujiwasilisha katika kituo cha upelelezi.
County Police Commander wa polisi amemwambia atembelee ofisi yake na akuje pia na vyombo yake ya kazi.
Na Noordin Haji ajipata na wakati mgumu kuelezea kodi ya milioni 13 ya afisi za mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Noordin akitarajiwa kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi baada ya kuteuliwa na Rais Ruto. Karibu tuandamane hadi tamati. Jina langu ni Elizabeth Mtuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Catherine Simalowe. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi L_Liza. Naarifiwa kwamba mfasiri wangu wa lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amepigwa msasa na kamati ya bunge ya masuala ya usalama, huku akitarajiwa kuwa mkurugenzi mkuu wa huduma ya kitaifa ya ujasusi. Haji amedokeza kuwa muhula wake ulikuwa na changamoto ya ushirikiano na taasisi zingine katika vita dhidi ya ufisadi. Aidha, Haji amekataa kuweka wazi utajiri wake akisema kuwa unaweza kuwa tishio kwa maisha yake.
I think it was during my tenure that we managed to bring at fore how best we can deal with corruption. It was during my tenure that we were able to get rulings from court that governors will have to step aside from court and not serve once they're charged. And we were able to go all the way to the Supreme Court to get a definition of who is a public and who is a state officer. And all this have had a positive impact. In addition, it was during my tenure that we were able to bring about prosecution-guided processes, including bringing the concept of follow the money. And I think the fact that a few cases were withdrawn, this was to reset how we can make more effective prosecutions in terms of fighting corruption cases. On issue of on the question
Bila shaka taarifa hiyo kwa kina ni mwendo wa saa 3. Lakini muungano wa Azimio One Kenya umeipa serikali hadi saa 6 leo usiku kutekeleza matakwa yao au Azimio ijiondoe katika shughuli ya mazungumzo ya pamoja. Katika kikao na wabunge hii leo, muungano wa Azimio One Kenya unaitaka serikali kuondoa mswada wa fedha wa mwaka 2023 bungeni na kuleta mswada mwingine upya ambao unajali maslahi ya Wakenya. Muungano huo vilevile unataka wabunge wote waliokihama chama cha Jubilee kurejea debeni. Apollo Kamau ambaye ni mwanahabari wetu wa masuala ya siasa na mengi zaidi.
Katika kikao cha wabunge kilichoongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga, muungano wa Azimio umeipatia serikali makataa ya saa 5 hadi leo saa 6 usiku kukubali makataa yake au muungano huo ujiondoe kwa mazungumzo ya pamoja.
The joint bipartisan talks remain suspended. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply.
Kama hatua ya kwanza ya kurejea kwa mazungumzo, Azimio inataka serikali kuondoa bungeni Mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao unapendekeza nyongeza ya ushuru kwani unawakandamiza Wakenya.
That the finance bill as presently crafted must be withdrawn and replaced by a bill that appreciates the suffering of the people, the suffering the people of Kenya are going through.
Azimio katika makataa yake vilevile inataka Kenya Kwanza kukubali wabunge wote waliokihama chama cha Jubilee kurudi debeni kwa kusaliti muungano huo.
Kenya Kwanza must agree that all Jubilee MPs, and indeed any other MPs who have defected to Kenya Kwanza, in essence, have to face by-elections in line with the Constitution.
Muungano wa Azimio ukikataa ombi la Kenya Kwanza kuwa wenye viti wenza wafanye vikao na kuandika barua ya pamoja kwa tume ya IEBC kuhusu sava na kamati ya kuwateua makamishna wapya. Kikao hicho vilevile kikiapa kutumia mjeledi wake na kumtimua mbunge maalum Sabina Chege kama kiranja wa wachache bungeni na badala yake kumteua mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana Apollo Kamau kwa taarifa hiyo. Katika masuala tofauti ni kuwa mwanamume mmoja aliyeokolewa kutoka Shakahola amefariki katika hospitali ya Malindi, huku uchunguzi zaidi wa miili 36 ambayo ni miongoni mwa iliyofukuliwa Shakahola ukifanyika leo, ambapo miili 18 ilikuwa ya wanaume huku idadi ya miili ya wanawake ikiwa 17. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor amesema kuwa kulikuwa na miili 10 ya watoto, akiongezea kuwa mwili mmoja ulikuwa wa mtoto mchanga aliyezaliwa na mwingine ukiwa wa mtoto aliye na mwaka mmoja. Miili yote ilikuwa na viungo vyote vya mwili.
We managed to do a total of 36 postmortems today. Of these 36 postmortems, 18 of them were males, while 17 were female. One of them, because of the deterioration of the body, we are unable to state the gender. There was a total of 23 adults and 10 children, and 3 of them also, because of deterioration, we are unable to state the gender. As per the condition of the bodies, one of the person we did autopsy on was a fresh body, because he's someone who died in the ward last night. And it's a person who actually had been recovered at the scene yesterday, and he was in a very bad state. He was having features of dehydration and was also having features of starvation. So he died at night, and when we did an autopsy on him, one of the things that we saw on him is like he was also very sick because he had tuberculosis. So what killed him was tuberculosis in addition to those starvation and dehydration.
Katika masuala tofauti ni kuwa idara ya polisi kaunti ya Bungoma imemwagiza mhubiri anayejiita Nabii Yohana wa Tano wa kanisa la Muungano wa Church for All Nations lililopo katika kijiji cha Nandolia, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, kufika katika afisi ya kamanda wa polisi tarehe 2 mwezi ujao ili kuhojiwa kuhusu utaratibu wake anaotumia, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin. Mhubiri huyo mwenye umri wa miaka 42 na watoto 289 hajawasilisha stakabadhi za usajili wa kanisa lake kama alivyoagizwa na idara ya usalama.
Mimi naitwa Yohana Tano Nabii. Mimi nilizaliwa Trans Nzoia County, Saboti mwaka 1941.
Alivyojiita Nabii Yohana wa Tano ametakiwa kufika mbele ya idara ya upelelezi kaunti ya Bungoma baada ya Eliud Wekesa maarufu Yesu wa Tongaren kuhojiwa na idara hiyo kuhusu kanisa lake la New Jerusalem huko Tongaren. Yohana amewashangaza wengi kwa kubuni Biblia yake yenye vitabu 93 ambayo anatumia kuhubiri Injili katika kanisa lake kinyume na Biblia ya kawaida yenye vitabu 66. Zaidi na hayo, Nabii Yohana pia amebuni amri 12 badala ya amri 10 za jadi zilizopitishwa na Musa katika mlima wa Sinai.
Ninasikianga bali Yesu alizaliwa Galilaya, Bethlehem, na alienda Yerusalemu. Yerusalemu ni lugha ya Kinubi, ni masipao. Mimi niliyemwapisha nikampa amri. Nilikuwa siku zangu za kukwenda zimefika. Soma Mathayo 14.
Kamanda wa polisi Francis Kooli kwa ushirikiano na maafisa wa polisi wamekuwa wakifanya msako wa makanisa ili kubaini iwapo wahubiri wamesajili madhehebu yao na pia kama wanahubiri Injili wakizingatia sheria ya nchi. Akizungumza katika boma la Nabii Yohana, Kamanda Kooli amesema kuwa nia na madhumuni ya msako huo ni kuhakikisha usalama kwa wananchi wasipotoshwe na itikadi kali. Hii ni baada ya maafa yaliyosababishwa na mhubiri tata Paul Mackenzie katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi.
Si yako na Biblia yake? Hiyo Biblia yake akuja naye atuhamasishe kuhusu Biblia yake aliyotengeneza yeye. Wale wananchi wamekuwa wakikuja hapa wanasema sisi tuko na hii kanisa ya Muungano na tuko na Biblia yetu. Sasa tunataka kujua pia Biblia hiyo inasema nini. Kwa hivyo akuje siku hiyo, nimempatia hii mwaliko, akuje tuwe na moja kwa moja tuongee.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Sijui kwamba taifa hili lingekuwa namna gani lingekosa jamii ya Waluhya. Lakini baadhi ya waajiri wameeleza kuwa mpango wa hazina za nyumba za bei nafuu kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2023 unazua hofu nchini. Aidha, waajiri hao wanasema kuwa iwapo mswada huu utapitishwa na bunge, waajiriwa watakuwa na wakati mgumu kuendelea kuhudumu na kuajiri wafanyakazi. Peter Gitau ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Olive anasema kuwa mpango huo wa nyumba ni mzuri, lakini umejiri wakati usiofaa. Aidha, amedokeza kwamba serikali inahitaji kuzingatia tena kutekeleza mpango huo na kukumbatia ushirikiano na sekta ya kibinafsi kama njia badala ya kufanikisha ajenda ya hazina ya nyumba za bei nafuu.
I'm seeing this levy as a very punitive for employers. The government is not really considering the employee, the employers. They are just considering the employees. So as an employer, because as an employer, there is no way that I'll be able to access that money, yeah, after 7 years or after 14 years. So I'll just be paying. You can imagine contributing as an employer on average 2,000, and I have 100 employees. That translates to how much? To 2 million. That will be on my wage bill, which was not prepared for. So, and one, so allow the companies to at least recover. I think it could have allowed the market itself. Yeah, the market itself. Once you grow the market, people are serious. Now, the government, one, the intention of the government, the way the president is trying to push it is, you want to first to grow the industries, industrialization, because you are speaking about so many things that will be manufactured locally. But you can't kill one to create another thing.
Namna baadhi ya viongozi jijini Nakuru wameonyesha hofu ya kuchipuka tena kwa magenge ya wahalifu na kutikisa utulivu ambao umekuwepo. Katibu mratibu katika Wizara ya Ardhi Kimani Ngunjiri na kiongozi wa wakimbizi wa ndani kwa ndani Peter Tena wamevitaka vyombo vya usalama kuchunguza usajili wa kisirisiri wa vijana katika magenge katika kaunti hiyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Wakazi wa mji wa Nakuru wamelalamikia kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama na kumtaka waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki kuingilia kati swala hilo. Viongozi wa Nakuru wakizungumza katika sehemu tofauti mjini Nakuru, viongozi hao wawili walielezea wasiwasi wao jinsi wanasiasa wasio waadilifu wanavyotumia magenge hayo kuzua mijadala ili kupata mtaji wa kisiasa.
Tafadhali polisi, tuokoeni katika taifa hili na magenge. Tumelia tukaletewa OCPD juzi hapa akatusaidia na confirm. Saa hizi mmerudishia tena grupu zingine kwa mlango wa kando, kitu ambaye ni outlawed. Polisi hawezi shirikiana na mtu outlawed.
Katibu mratibu katika Wizara ya Ardhi Kimani Ngunjiri amezitaka asasi za usalama kukabili wote wanaojihusisha na magenge ya uhalifu.
Ninaona hii mchezo ya siasa imeanza na hasa niona imeanza kuhusisha vijana wetu wale niliona walikuwa kwa DCI Nairobi. Tafadhalini vijana, msitumiwe kwa kisiasa, msikubali kutumiwa kwa kisiasa. Na hao wanawatumia Mnawajua.
Hisia hizi zinajiri siku chache baada ya makumi ya vijana kujitokeza pamoja na aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga na kuzozana na maafisa wa polisi mjini Nakuru alipokuwa anafika katika mahakama ya Nakuru. Hata hivyo, wamemshutumu kamanda wa sasa wa polisi kaunti ya Nakuru kwa kutokuwa makini na masuala hayo, wakitaka kamanda wa awali wa polisi Peter Mwanzo kurejeshwa.
Kutoka yule aliyekuwa county commander wa polisi Peter Mwanzo kuondolewa katika kaunti ya Nakuru.